Ukweli ni huu kwamba hapa mjomba, sina ATM card hapa, ipo sehemu fulani, umeona
Yaani mtu anakukadiria sasa hivi balance imebaki kiasi hiki, ngoja tukutumie basi.
umeona. Kwa hiyo hili ni jambo lipo, na hata aliyosema mkuu wa mkoa, maana ameshafahamu mkoa wake uko kwa upande wa walimu una changamoto gani, na ametoa ushauri uende katika taasisi zake fedha zilizo rasmi, kwa maana benki na kadhalika, si ndio?
Una changamoto gani? Ndio.
Wakati mwingine walimu wa ndugu zangu kwanza akapiga mkopo, akipiga tu mkopo maana wanama na familia zao wanazitelekeza
Maliza.
wakimaliza rudi nyumbani.
Lakini masharti yao magumu ya kumpa mtu ATM yako.
Sasa si ndo masharti, si masharti unapewa kabla, kwani masharti unapewa baada?
Ndo uhitaji. Yaani wewe.
Walikuwa hawalipi madeni, si ndio?
Okay. Wanakopa tu yani.
Wakikopa hawalipi kwa wakati. Sasa kila jamaa bwana mshahara hujatoka, bwana tumechelewesha mshahara. Nasema okay, wewe mshahara wako si unaenda kutoka kutumia ATM, si ndio? Na kama utaingia ndani benki, maana itabidi uende na maelezo yaliyonyooka kwamba ATM yako iko wapi, labda imepotea na kadhalika, imeharibika, nakwambia sawa, tutakutengenezea nyingine, si ndio? Sasa ukishaweka sehemu, maanake mshahara wako ukitoka hautaweza kuchukua ile fedha yako mpaka upate ile ATM. Utavyokwenda kuchukua ATM, maana utaambatana na muhusika, au utaambatana na ATM unakuja kuichukua, maana mzigo umeshatoka. Message zinaingia kwenye simu yako. Message ikishaingia kwenye simu yako, maana unaenda bwana, mshahara umeshatoka, nipe ATM, mzigo umeshatoka. Maana leo na mimi okay, naenda kulipwa deni langu ATM hii. Sasa baada ya hapo.
Ile sasa hivi.